Hii ni time ya E-News kali kuliko, na kwenye kali kuliko leo bwana, story inamhusu jamaa anaitwa Madee Sneijder, moja ya marais kutoka Manzese pale. Tunafahamu kuhusiana na huo michongo Manzese na marais wengi sana, so Madee ni mmoja hapa. Amesema kwamba tangu aanze kuchana, tangu aanze kuimba hajawahi kupewa tuzo, ukiachilia mbali hits ambazo amezitoa. You know man, anashukuru sana Planet Bongo East Africa Radio kwa kutambua mchango wake wa kutobagua vipaji, kusupport kila aina ya vipaji. Tunafahamu watu kama kina Maarifa, kina Dogo Janja, you know man, watu kibao wamepita kwake na sasa hivi ni watu ambao wanatazamwa kwa engo nyingine kinoma ya kimafanikio zaidi kupitia muziki. Lakini pia Madee amesisitiza kwamba MB Dogg inabidi arudi kwenye game kwa sababu mashabiki bado wanamuhitaji. Umeona, eh? That's a story kutoka E-News kali kuliko.
Wasanii sisi tuko wengi sana, tunafika hata 1000. Ukisema utafute hao wenye kariba kama yangu labda 500 mia ngapi, lakini nimeangaliwa mimi, nimeonekana mimi, so nikasema shukrani, navaa nguo naenda haraka haraka.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kwako umeona kama umepewa heshima kubwa sana kuliko kile ulichokifanya.
Ni mmoja kati ya heshima kubwa sana ambao nimeipokea kwa mikono yote miwili, kwa sababu mimi toka naanza mziki, mshikaji wangu, mangoma yote hayo makali unaoyafahamu unaoyasikia, hakuna mtu ambaye amewahi akanipa heshima kama hivi au akanipa tuzo. Hii mimi kwangu ni kama tuzo. Kwa hiyo leo naenda kukata keki, ndo tuzo yangu ambayo nimeipata hapa kwenye East Africa Radio.
Unataka kuniambia tangu uanze muziki hujawahi kupata tuzo yoyote, Madee?
Sikuwahi kupata tuzo yoyote, but baadhi ya nyimbo ambazo nimeshiriki ziliwahi kupata tuzo. Kwa hiyo kwa sababu nimeshiriki, siwezi kusema ni moja kati ya tuzo ambazo mimi nimefanya. Kwa hiyo tuzo yangu ya kwanza ndio hii hapa, inapatikana hapa East Africa.
Kwa hiyo tuzo yako ya kwanza? Oh yeah.
Yeah.
Basi unataka kuwaambia nini sasa wale wadau ambao labda hawajaona kile ambacho Madee amekifanya lakini East Africa wamekiona?
Wawe makini, wawe na jicho lingine la tatu, waweze kuangalia watu wanaofanya hivi vitu kwa ukweli.
Wajitoe.
Mitandao imekuwa inadanganya danganya vitu vingi sana. Kuna watu wanapata nafasi ya uongo ambayo sio yao. Kwa wawe wanaangalia vizuri kuwapa nafasi wale watu ambao wanaonekana kabisa kwamba wanafanya kitu ambacho kinatakiwa kifanye kwenye jamii.
Yeah. Wasanii wengi ambao uliwashika mkono walifika mbali. Sasa hivi tunamuona MB Dogg ameseto kabisa. Wewe unaona safari yake ilipaswa kuishia pale au amelegeza tu mwenyewe?
Nafikiri ni yeye tu mwenyewe, kwa sababu watu bado wanamuhitaji sana.
Unahisi bado ana nafasi anaweza karudi?
Nafasi anayo kabisa, kwa sababu aina ya mziki ambao anaofanya sio mziki wa kusema uondoke au upotee. Ni mziki ambao hata akiimba leo watu watapenda. Sijajua kitu gani kinamfanya anakuwa anakata tamaa, kwa sababu mimi kati ya vitu ambavyo huaga sivitaki kwenye maisha yangu au sitaki kuvisikia kwenye maisha yangu ni swala zima la kujikatisha tamaa. Kwa hiyo nafikiri nafasi anayo MB Dogg, watu wanakupenda, watu wanakuhitaji, njoo njoo studio.
Kwani hamuongei kwenye simu?
Tunaongea kwenye simu, lakini mara nyingi sana huwa tunaongea vitu ambavyo vya maisha tu ya kawaida, familia nini. So mziki nafikiri yeye ndo natakiwa aanzishe hizo story.
On to the next one kuhusiana na Madee kupitia kali kuliko ya E-News amesema kwamba hata akioa akifunga ndoa, yani hamtaona picha zake kwa sababu hayuko kwenye kufunga ndoa kwa sababu ya watu. Umeona, yani afungi ndoa ili watu waone. Kwa hiyo picha hamtoshuhudia picha yoyote ile. Picha inaweza kukaa kwenye album, si album zipo. Kwa hiyo yeah, mchongo unaweza kaa hivyo, lakini pia Madee, moja ya issue ambayo amezungumza kupitia E-News amesema kwamba yeye anaamini msanii pekee ambaye anatupia anapendeza maana ni Dogo Janja, na ndio maana aliamua kuposti picha ambayo inaonyesha chumba kimejaa nguo pamoja na viatu. Yo man, Madee anafunguka kupitia E-News kali kuliko.
Kuna siku tumeona ameposti vitu, viatu, nguo za Dogo Janja na nini, watu wakajiuliza ameanza lini kufanya hizi shofu.
Nafikiri Dogo Janja umri wake unaruhusu kufanya hivyo vitu.
Mbona mpostiji ulikuwa wewe?
Kwa hiyo mimi wakati nataka kuwaonyesha baadhi ya vijana wenzie ambao yeye huaga anabishana huku nyuma pazia, kuna vitu nyinyi hamvijui, huaga anabishana na wenzie namna ambavyo nani anavaa vizuri. Mimi kila siku nakuaga mstari wa mbele kusema Dogo Janja ni kati ya wasanii watatu wanne ambao anafanya vizuri, anavaa vizuri. Kwa hiyo kwenye zile namba 3 za juu mimi huaga namuwekaga namba 1.
Yeah. Kwa hiyo ukaona isiwe tabu.
Simuone mwanamuziki mwingine yote.
Okay.
That's why nikajaribu kuwaonyesha lile duka lake ambalo liko chumbani kwake.
Lakini wewe vya kwako hukuonyesha.
Sasa mimi nafasi yangu na umri wangu Nikionyesha vitu kama vile watu watanicheka sana, kwa sababu nina vitatu vitatu sijui vinne.
Uliahidi pale.
Sasa Dogo Janja kaonyesha viatu 800, mimi nionyeshe vitatu, rafiki yangu.
Mama Chonge hafahamiki kabisa. Ni yeye haupendi umaarufu au ni wewe hupendi kumtangaza?
Yeye hapendi na wala yeye sio maarufu. Afanye kitu gani ili awe maarufu?
Ano, kwani Chonge ni maarufu? Si umemfanya wewe yeye kuwa maarufu?
Basi nafikiri yeye hapendi hivyo vitu, na pia upande wangu mimi pia sipendi hivyo vitu.
Lakini hujawahi kujaribu labda kutaka kumwambia bana, nataka kuintroduce jamii ijue kwamba wewe ndo wangu sasa.
Wale jamii wala haihitaji kumjua yeye vizuri zaidi ya mimi mwenyewe ndo nahitaji nimjue vizuri.
Kwa hiyo wewe hutaki watu wamfahamu.
Sitaki na wala yeye mwenyewe hizo mambo. Kwanza ukimletea kamera tu anakimbia.
Unadhani ni kwa nini hataki na wewe kwa nini hutaki?
Mimi sitaki kwa sababu naamini ile ni niseme nini? Ile ni hadhina yangu, ni mali yangu, ni kitu changu cha siri ambacho natakiwa ni chill nacho mimi kama mimi. Yule sio nguo, sio kiatu kusema nitoke nacho kionyeshe nini. Kipata bahati siku moja tumetoka ukaniona, hiyo bahati yako. Lakini kumleta mbele ya kamera, jamani huyu ndo mwanamke wangu, sijawahi kufanya toka naanza muziki.
Hiyo ndoa tutafungaje sasa?
Ndoa unaweza tukafunga ndoa na wala usiweze kuona picha yangu yote ya harusi. Yeah, man.
Kwa hiyo kuna maana labda ishakamilika.
Ndio maana sijui, sitaki kusema chochote, lakini mimi ndoa yangu hautokuja kuona picha yangu ya harusi, hautokuja kuona chochote kinachoashiria harusi, kwa sababu sifungi kwa sababu ya watu, sifungi kwa sababu ya mtu fulani, nafunga kwa sababu ya kutekeleza maamrisho ya dini yangu.
Tunahisi kwamba Madee umeshakamilisha labda.
Sijui.